Mtazamaji wa Bwigane TV kutokea hapa bandarini Zanzibar, kikosi cha Simba Sports Club tayari kimewasili hapa. Tunamuona kocha mkuu Fadlu Davids, lakini pia tunamuona Selemani Matola tayari amewasili hapa visiwani Zanzibar hapa Unguja. Game ambayo inatazamia kesho ni game dhidi ya Azam FC, ni mchezo ambao utakwenda kupigwa pale Mzizima Derby. Hivyo macho ya mashabiki wa Simba Sports Club wanaelekeza katika mchezo huo. Kumbukumbu tu Simba Sports Club mchezo wa mwisho amecheza ni mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahly Tripoli ya kule Libya. Hivyo anarudi katika mashindano ya NBC Premier League dhidi ya Azam FC. Tunatazamia mchezo huwa ni mgumu kiasi chake. Tukitazamia Fadlu ni Mzizima Derby ya kwanza kabisa anaenda kukutana na Azam FC. Bila shaka tunamuona Mangungu naye akiwa amewasili hapa na Simba Sports Club. Labda inawezekana na neno lolote la kuzungumza. Heshima yako. Shikamoo.
Mzima?
Mzima kwema.
Haya.
Hongera kwa kufika Zanzibar.
Nashukuru, naongera na wewe.
Asante pia. Mmejiandaje na mchezo wa kesho?
Ndo kwanza tumefika, kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwa sababu ni mchezo wa ligi na maandalizi ya ligi tulishafanya, kwa hiyo nadhani tutakuwa tunaendelea kutekeleza yale ambayo tulijipanga nayo mwanzo.
Hali ya kikosi unaweza kutuambia mpaka sasa wanaendeleaje kuelekea mchezo wa kesho?
Timu imekuja na kikosi chote, ukiondoa wachezaji wachache ambao wako kwenye majeruhi, lakini most of the time ni vizuri zaidi ukazungumza na watu wa technical bench, wao ndo wanaweza wakakupa mbinu na taratibu walizojiandaa nazo katika mchezo huu.
Pengine nguvu kubwa mmeelekeza katika mchezo wa kesho, tukitazamia mmetoka kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Nguvu kubwa mmetumia kule. Pengine mchezo wa kesho unaweza kuwa mchezo wa namna gani, mgumu au mnaenda kutafuta pointi tatu?
Timu ya Simba haiwezi kuwa ina maandalizi ya michezo nusu nusu. Sisi tumejiandaa na msimu mzima na ndo tutaendelea na hilo.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Huyu ni Mangungu kutokea hapa bandarini Zanzibar. Umesikiliza akizungumza hali ya kikosi mpaka sasa, anasema kikosi kiko poa wao, haijalishi wametoka kwa mashindano gani, wanachotazamia wao ni mchezo wa kesho dhidi ya Azam, maandalizi yako poa.